Guys, kalunch kana slap. Mahali kuna Muluya hapakosangi kuku. Kwanza sasa nimepewa indumbu. Hii ni mguu, mazigwembe ya kuku yenyewe. Na kamugongo. Napewanga kamugongo juu kanakuanga na tumayai. So, ukiangalia sukuma, huku sukuma inakatwanga full. Kwa hiyo uko hapo unatupanga. Nairobi mnapenda kutupia hizi vijiti na ndio inatupea protein. Protein, vitamins hiyo yote. Carbohydrate. So guys, leo niko huku Kutus. Nimekuja kutembelea mtu lakini naenda job Meru, nimepitia hapa. Kuna time nilikulanga hapa food for the first time. Wallahi nilitamani kila weekend nitoke Nairobi nikujenge nikule hapa. Lakini leo niko hapa. Wacha nikule lunch. Unaadmire ukiwa wapi? Unaadmire kuku ukiwa wapi? Waluhya ndio wanaelewa haka ka feeling. Eh? Kaja, yani kamepigwa very simple lakini ni kuku. Sasa huyu ndio kienyeji. Broiler hawezi elewa hii. Hii sasa ndio kienyeji original. Nyama ni yake. Hey guys, let me enjoy and good day.
Ati unasemaje?
Nasema ugotee Dem wa Facebook.
Ulikuwa umesemaje? Wacha kubadilisha story. Eh?
Eh?
Heshimu bibi yangu.
Sawa sawa, bye.
Risasi ni moja na iko na jina yako.
Sawa.
Haya. You see, when I was doing homecoming for DemWaFacebook, it was on 7th September.
Yes. Yes.
That is why I remember that date very well.
Uh-huh.
I was in Kitale. My daughter was being born in Eldoret. Same night.
And you didn't even know.
Had no idea. Me, I was giving birth in Kitale. I was birthing something beautiful in Kitale.
Yes, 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 yes.
This is happening. My daughter was being born in Eldoret.
Yes.
I didn't know.
You didn't even know.
Nobody told me. So when I found, I was like, okay, so now, so when do I see nini nini? Yeah, you can come and see mtu yako place fulani nini. I'm like, okay, cool.
Mm.
So what do I do? Gari kwa barabara.
Mm-hmm.
So I took a flight, took a gari nini nini, mpaka huko, went to see. Let me come and see. Okay, cool. So what has happened? So what's happening? What's the bill situation? What are my responsibilities?
Mm-hmm.
What are your responsibilities?
Mm.
Okay, cool. Let's see. Because me, I want all my kids to. Yeah. So when that happens, personally, I don't mind children.
Okay.
The only thing that is complicated about my situation, do you know, I never planned for any of my kids.
Mm. Mm, mm, mm. I've noticed by this.
But I have myself to blame because I was reckless.
Yeah. Yes, exactly. Actually, I was to tell.
Yeah, guys, welcome to our new home. So, hii hapa ni one of the parking, parking ya kwanza, parking ya pili. Sasa kwa marafiki wenye mnanitembelea jamani, si hata nyinyi mmeona tunapaki magari, marafiki. Alafu gate iko sawa, kuna gate hiyo side nyingine pia kuna security, tuko safe place, imetulia. Haya, pande hii hapa kuna garden, place ya kukaa, kurelax, naweza weka viti. Acha nionyeshe kwanza nje garden. Alafu pia kuna hii side. Hii side, kama hii side ni vile bado wanatengeneza tengeneza, bado wanatengeneza tengeneza, hata maua hawajafanya hii, tutanunua hiyo makasi ya kufanya hivi. Hapa pia wanatengeneza tengeneza, kama saa hii vile kuna a lot of sun. Tunakaa tu hapa nje tukipiga story, eh? Swing akinitembelea. Swing mtu wa Westland. Tulikuwa tunakaa Kangemi, naambia watu Westland. Swing tutakuwa tunakaa hapa tunapiga story kila Baba County. Yeah, so hii nyasi bado watafanya hiyo kitu. Inaitwanga nini? Wanakatanga ama inaitwa? Hiyo makasi. Hiyo makasi. Haya, hii nyumba ni ya unaingiza hivi. Hey, Mungu umenitoa mbali. Najua nilikuwa napiganga mkono. Unaona hiyo comedy mnapigana kina Jasper, nyumba yako ni ya kufanya hivi. Sasa hii saa hii niki haya. Tuanzie dining ama sitting room? Si sitting room, living room. Sitting room, acha ni change. Living room. So this is my living room kai na ni kubwa. Haya, kuna hizi lights, kama kuna hizi. Hizo pia zinawaka. Tulisema tunataka interior design. Kuna hizi lights. Light yenye wametuwekea ni ile kubwa yenye tulikuwa tunataka. Haya, kuna hii dirisha kama saa hii kuna light kwa nyumba, unaona mchana. Kuna hizi dirisha, kuna light kwa hao. We, inafaa hapo curtain, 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 curtain. Living room inataka curtain nne. Sasa guys, ukiwatch hii video na unajua wewe ni fan wangu na una deal na curtains, ni DM.
Kuja ufanye hii shughuli. Tulisema 2026 ni kupromote each other. Vile mnani promote pia na wapromote. Kama uko na business za curtain, kama sasa hii living room ni curtain 4. Tukimaliza nyumba yote tujue ni rooms ngapi, ni curtain ngapi. Haya, this side. Ah, acha ni mute hiyo simu. Who is calling me now? Sorry, wacha niweke flight mode. Sorry. Ah. Haya, this side. This side ni side ya TV. Yeah, hii ni side ya TV. Socket ni mbili, juu na chini. So, hii side ni ya kuweka wallpaper. Lazima niunde designing. Siwezi kuingia kwa nyumba kubwa safi hivi nikose kufanya some art. So, wale watu wa interior designing na si tu kuweka wallpaper.
Interior
Nataka interior designing mwenye pia atanidesignia nyumba ikuwe kala moja. Kama ni viti ikuwe iwekwe, kama ni ile nini art ya Indian Ocean ama ya wapi. Yaani nikikaa kwa nyumba nikiangalia huku Indian Ocean, huku Naivasha, huku Masai Mara, Kalayo, mwenye anafanya hizo art ni DM. So hii ndio my living room na inaenda hivi hadi juu. Haya. Dining. Nilikuja hapa nikiangalia jana nilikuwa naambia Dasa, na hii dining table inakaa vizuri. Ni dining room. Dining room, light ziko sawa. Hii ndio hiyo space sasa ya kuweka meza. Hizo viti zangu huko hivyo si space itabaki kubwa. Ndaongeza. So hii ni dining room. Alafu kuna place ya kunawa. Unajiangalia kwa kioo. Unajiadmire ukinitembelea. Alafu pia unaona curtains inahitajika hii side. Alafu ukiwa kitchen, food inatoka tu hii side inaserviwa kwa dining. Hauzunguki hivyo ujipate. Tuingie kitchen before tuende majuu, sio? Haya. Huku mtu anaekanga nini?
storage tu.
Kama
Unaweza store tu vitu zako. Hiyo ni kama store.
ai ma shurak.
Hata shuka unaweza.
Na lights. We, mabalbu zenye ziko sasa hizi. Watu wa bulb pia mniletee bulb. Bulb 1 kama hapo 1 2 ndio hizi 3 4 we. Haya, kitchen. This is our kitchen. Kitchen. Eddie ulisema nisitenge hizi wardrobe ni? Si uniambie.
Ni storage cabins tu.
Ni?
Storage cabin.
Hiyo yenye Eddie amesema. So ndio hizo. Na ni kubwa na ni mingi. Food zinakaa hapa. Hapa juu tu ai, na hapa hii space pia ni kubwa. Huku kitchen. You see guys? Haya, place ya kuosha vyombo ni mbili, maji na kuna switch huko na hii side. Hapo bado naweza weka mastuff. Halafu hii ni back door ya kitchen. Hii ni back door ya kitchen. Hapa naweka microwave. Hapa cooker. Pale fridge. Hapa blender. Blender. Inaitwa ni blender ya kublend juice. Hii side na pale. Tuende nje ama tumalizane na ndani kwanza?
Tumalizane na ndani.
Hii ni back door ya kitchen. Hiyo ni mlango ya pili ya kutoka nje. Kuna hii mlango ya tatu ya kutoka nje. Wanatuletea kifunguo hapo chini. Tuko na hii space veranda ya nyuma. Kuna hii veranda ya nyuma, hii ni mlango ya tatu ya kutoka nje. Haya, this one hii hapa room yenye watu wanatoka sitting room wanakuja inaitwa common.
Common washroom.
Oh, general. Yeah, hii ni ukiwa sitting room unakuja direct. Hii hapa hii iko na lights. Unajiangalia vizuri. Hii ni ile common washroom. Alafu first bedroom iko downstairs. Hii itakuwa ya wageni. Nasema wageni wasichoke kupanda stairs. Hii ni first bedroom. Na hizi room zote ni en suite. So mgeni akikuja kuna choo, kuna place yenye anaweza sugua meno, apake makeup, alafu kuja ona shower yetu. Shower yetu sasa ni hii, si ile ingine. Hii ndio shower yetu na kuna hot water.
Na maji baridi. Ya, shower inakaa hivi. Hii ni first room ya chini. Haya. Guys, curtain pia inahitajika hapa. Wale wa mtu wa curtain hope unahesabu ni makateni ngapi? Place ya kuweka manguo.
Hizo sasa ndio wardrobes.
Oh, za bedroom. Haya guys, hizi ndio sasa wardrobe. Sasa hapo niko na nguvu za hii, niko kwa maroom. Wardrobes ndio ya kuweka manguo, kuweka mastaff yako. Hii ni room ya kwanza yenye iko downstairs. Hii itakuwa guest room. Ndio.
Finally, finally, Oga Obinna has visited Dem wa Facebook. Please drop a emoji of love, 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 love.
Oh, nice. Bora mna stima.
Niko. Ah, niko.
Oh, nice. I like the wallpaper. I love it. Very nice. Very nice. Looks like fluted panels. Si ndio, Moshi? Looks very nice. Sasa picha yangu kubwa
Nilikuwa nimeambia nani?
iko hapa katikati.
Ule nani?
Jerry.
Eh, nilimwambia niletee portrait.
Ah, kuwa serious.
Niweke hapa.
Ah, hapana, no, no, no.
Huh?
Weka portrait yako. Eh, weka portrait yako. Hata refu hivi moja, hiyo iko sawa.
Hizi zimetoa.
Yeah. No, you can add one more if you want, but hizi ziko sawa. Hata hiyo iko sawa.
Yes.
But this wall is very plain. This now where you could have put console table. No console table.
Bado hata nataka kubuy table ya hapa.
Coffee table. Iko tu sawa, pole pole tu. One step at a time. Kuwe na mbio.
Ah, kuna kitu. Fungua, kuna shopping. Tulisema shopping wapi?
Au.
Ulifikiri najua?
We?
Eh.
Na kwani machungwa tu hujapika lunch?
Si nimekuwa nakula hiyo ndizi.
Ndizi, mbona hujaikaranga?
Na nimekula hivyo.
Why? Mbona hujakaranga?
Si nimekuambia I'm not feeling well.
Oh, oi. Si zako?
Alienda shule, ndio maana nilienda kumchukulia place ya kukaa.
Oh, shule.
Alikuwa anakaanga ndani but kukaja
Isha connect inafanya?
akahama. Sijui hawa.
Haujai connect?
Kuna mahali niliconnectia. Unaona umeconnect maji na stima. Lakini sijui vile ina work.
Na inafanya because the outlet ndio hiyo. Ile ndio ya kutoa maji because you need to find an outlet. And then usiku unaweka vitu juu eh. Unaweka vitu.
Niliweka hii kwa sababu ya jua.
Eh, hiyo iko sawa. Then hapo utafute kitambaa ya kuifunika because hii mjengo na hii vumbi itakuwa inafunika.
Sasa bado sijatumia. But kuna beshte yangu alisema atanionyesha ako kwa hiyo side nyingine.
Eh.
Demo akana kama.
Oh, it's new. Oh, haujai use before.
Yes. Yeah, nilijaribu karibu nichome.
Ah. Alafu najua haitumii sabuni ya kawaida eh? Usiweke hii Omo ya nini. Kuna Omo ya washing machine. Hata ukienda kwa supermarket unaona imeandikwa machine ama imechorwa hiyo mashini, si ile Omo ile isiyotumia kawaida. Eh.
Yes.
Oi, hata nimeona hujaosha nini ya ugali.
Ya ugali. Si sister alikuwa hapa jana akaenda, nimeweka maji itoetoe alafu nioshe.
Ehe. Very nice. Umoshi sukumeo mlango.
Sasa huku ni kizangu. Nilikuwa naandika tu nje.
Wewe ni kama umehamia hapa jana. Hata ona venye hujaweka hizi manini kidogo.
Za wifi bado. Si nimeulizia hapa mara kuna wifi nilikuwa nataka mara D department. Wana deal na wifi ya Safaricom.
Mbona uko na picha Pastor Owuor hapa?
Hey, alikuwa pastor wangu.
Where?
Alikuwa pastor wangu.
Hey, okay. Oh, wow.
Alikuwanga pastor wangu kitambo before rules ziingie.
Before?
Rules ziingie zichange.
Rules.
Rules za, si unajua rules za repentance. Oh, hakuna kuvaa hivi, hakuna kuweka dreads hapo. Sasa mimi naye nikashika njia.
Nice.
Yes, welcome.
How do you like it?
Good. Huku hakuna watu. He? Ni wazito tu peke yake. Jirani yangu wa hapo wa next. Mzito hapa na gari kama yako, Range Rover. Ameishi peke yake.
Oh! Ehe.
Hapana, sina kupea umbea.
Mumeona? Mumeona?
Hapana, nimesema anaishi peke yake, ako tu na Range Rover.
Anaishi
Nilijua ni yake siku nilienda nikapaka kwa place yake.
Kuna kelele.
Okay.
Bado wifi. Nilisikia.
Wi-Fi.
Wifi bado, sijui amegawa wifi ya.
Wi-Fi.
Sijui amegawa aje hizi mabuilding ati hii side ni ya Safaricom na sioni Safaricom wenyewe wengine washaweka.
Oh.
Si mtu unajichagulia, ni hao wanakuchagulia gani ya kuweka.
So you find solution. Si link up na ile nini? Kama ile yetu ile portable.
Yeah.
Kama ile zitumia for bila shola vile inakaa nini hivi.
Yes.
Because by the time you wait wafike,
Ni ngumu juu bado hajakuja.
Kwanza hiyo Obinna TV ni fiti. Saa zile utumie nini haiendi.
Si uniconnectie hiyo juu hata sijaona Safaricom huko.
Eh,
tulibuy na dongapi?
ilikuwa 11,000. So kuna package unabuy, so kuna package ya kulipa utachoose kama ya 3500
It's WhatsApp alafu sasa unabuy ya 3000 so kutoka kwa hao wifi yako inakungoja tu hapo.
eh,
Sasa inaisha.
Yes, nichagulie hiyo. Ni buy. Juu sahi we kupost kitu ni ngumu. Mpaka ni buy data inakatika, ni buy data.
Yeah.
No wonder kudrop location ilikuwa noma.
Hujui kudrop location, hujui kudrop pin.
Na drop lakini ni kama sijasave, nime drop kwa iPhone nikakam.
Mm.
Nime drop kwa iPhone nikakuja, kwa hii inakataa.
Aje kuja nini?
Si ndio nimeenda kwa map kuset ndio ikakubali.
Oh, ulikuwa umedisable.
Sikuwa nime. Ilikuwa map ingali huko Kayole.
Mama alikuwa anakupanga na Kayole. Oh, but this house is nice.
Mm.
Sana.
I like it. It's chilled, eh? Hakuna kelele mingi.
Bado nakapanga. Bado nakapanga.
No, itakaa mtu usikuwe na haraka ati yo unataka day one everything ikuwe together.
Bado.
It will get there.
Yeah.
Pole pole tu.
Yes. Yaani mnanisurprise hamniambii. Omosha ameniambia wewe unapitia hapo kwako na hii ni mara ya tatu akinidanganya.
Omosha kwambia? That's Omosh for you.
Moshi, hii ni mara ya tatu ukinidanganya unapitia hapa. Last ukasema napitia hapo nikakaa kwa gate.
Kwanza mi nilijua iko Thika Road.
Ha? Ati uli? Uli?
Eh?
Ulihamia Thika Road?
Nilijua iko Thika Road.
Omosh alikuwa anataka tuende Thika Road.
Kwani Waiyaki wa iko Thika Road na wewe ndio tulikuwa tunatafuta na wewe nyumba tukipita
But pia ni mtu wa ushago.
Muthaiga. Eh?
Omosh pia ni mtu wa
Mi nime
Hapana, last tulipitanga hii apartment tukienda huko chini.
Mosh pia ni village tu kama mimi na wewe. Mosh ameinsist. Iko Thika Road, naambia Thika Road aje.
Thika Road Waiyaki Way.
Nikamwambia mwambia drop in. Ndio zoka drop in.
Huku ni karibu hata kutoka kwenu na hapa ni karibu sana.
Nimejipata Thika Road.
Kama kwenda town nani 16 minutes.
Kutoka Kayole na town ilikuwa?
1 hour. Ufike jamu ilikuanga karibu daily. Mtu akikuita tao saa 4 nataka utoke 6. Unaona wewe hiyo 4 2 hours ya barabara.
Yeah.
Huku ni karibu.
Yeah, it's close. But it's very nice. This is nice, cool stuff. Congratulations.
Thank you.
I like. Hapa tu ukikaa kwako una feel yenyewe uko kwako. Shurak unapangaje?
Shurak, viatu ni mingi. Shurak imejaa ya kwanza ndio nataka. Hizi viatu zote za miondoko. Hizi nataka wakuja ni wa nini? Watu wa London.
Hebu hizo za black hizo ulivaa juzi, they jazzed me. Hizo.
Ni.
Hizo zilimaliza juzi. I want to tell you then ukachomoka ukaenda.
Nilikuwa nataka kutafutia sister yangu hao.
Hebu leta. Hii niliona ulikam nayo juzi shoot. Ukaingia nikaona hizo kicks, oh, and then they're very light. And then they are dope. Oh, Versace, that's nice.
Wewe hebu niambie vile zinanuanga viatu original kama hii.
No, see, original shoes you have to import most of them. Zile zenye ziko hapa local, most of them are not original.
Hizi zingine nanunuanga hazina ni sio original.
Yeah, most of them are not original, but they serve the purpose. They serve the purpose.
Kama hii nilinunuanga kama ya Omosh wapi? Ona.
Kwani unaivaa all along?
No one.
Yeah, it's okay. It serves the purpose. Unajua kiatu original, a good sneaker that's original is like 20,000, 30,000.
Bora kama ni green. Jesus.
Utanunua ngapi? Na hapa tao the same sneaker unapata na 4,500 and unaivaa leo, utaivaa next month.
Moja tu. Moja tu kama hii ya
Same purpose. Yeah, you must have one or two of them that are very legit.
Oh, nikuulize, hii ni night dress hapa ni nguo naweza pigia luku, wewe niambieko.
Zingine ni za kuset. Maisha ni hivi. Inategemea. Baadaye imeandikwa?
Ijaandikwa, hakuna mahali imeandikwa sleep.
Imeandikwa hapa.
Hii ni ya wazungu, iliandikiwa wazungu.
Imeandikwa? Imeandikwa aje?
Sleep all day.
Very good.
Yaani mahali naweza enda naweza lala kwa amani. Sasa mtu ananiambia ati hii ni night dress na vile jana nilipiga luku nikaenda hapo kwa duka.
No, you know you are a comedian, so unaweza patrol nayo.
But sinakaa sweater, trouser
No, iko sawa, ni nguo ya kuchill kwa hao.
kwa hao.
Yeah, keeps you warm.
Nitakuja nayo kwa umbea huko kwa weekly shop.
Iko sawa, kuja nayo by the way.
Tutachange tutumienge hii.
Kuja nayo.
Sasa mmekuja na sijapika.
Uko tu sawa, wewe ni mgonjwa.
Ama tuende kule fogo. Huko mahali nyama hii.
Wewe ni mgonjwa lakini appetite ya food.
Hapana, hiyo nyama yenye haiishi hiyo ilikuwanga smart sana.
Yeah, I have a meeting with some guy. I'm trying to organize the Bungoma show.
Kulikuwa Bungoma juzi.
If you like the video, please tell me in the comment section whatever
Yeah, so nangoja afike, alikuwa ametoka
Nani?
you think
Murang'a.
Wait, nani?
about it.
Rusa.
Bye bye, see you next time.
No. Didymus.
Hata alinipigia simu.
So we had to meet yesterday, nikameet, alikuwa anakimbia parliament hiyo impeachment ya Riggy G. Then sasa amenipigia, ameniambia, alipiga one hour ago, akaniambia kwa njia anatoka Murang'a, so akifika hiyo atanishtua. So sasa niko tu standby. So inafaa afike aniambia I go meet him, we see what's possible. We go do show in Bungoma.
Huyo atakupanga. Didi masukuo mfiti.